Tumuombe Mungu kwa sababu tukimwomba binadamu atatudharau. Yeah.
Karimu, ni kweli unaosema, lakini da.
Wow. Episode ya kwanza ya Mishe za Kitaa imeanza. Fans waungwana, asanteni sana kwa wote ambao tumeitizama, na nataka nikwambie vitu nilivyovipenda na nina shauku kwa kiasi gani Jumapili ifike kuiona episode ya pili. Kikao cha vijana wawili Karim na Mudi ambao kimsingi wamepoteza taswira ya maisha, kilitoa maamuzi mabaya sana, maamuzi ya kuwashawishi wao kufanya shughuli ya kutapeli watu mtaani. Yalikuwa ni maamuzi mabaya sana. So wameanza hizo pilika zao, lakini kitu ambacho najiuliza, pilika za utapeli umeanza, polisi wameshtuka, polisi wameingia mtaani. Utakumbuka kuna sini hii hapa hii, polisi wamekutana na Karimu na wanamhoji Karimu kuhusiana na yeye na Mudi Sule na utapeli wanaofanya. Sio umeipata hiyo? Sasa roho imeniweka juu juu sana. Polisi wameshtuka mapema, ndio kwanza wameanza. Kuna watu wanasema za mwizi 40, lakini kwa wakati mwingine unaweza kukamatwa na siku ya kwanza tu. Polisi wameshaanza kuingia mtaani kuwasaka, na polisi inavyoonekana hawamjui Mudi Sule, wanamjua Karimu, kwa sababu kuna sehemu hii hapa hii unaona kabisa anapishana na Mudi Sule, wao hawana habari. Hii series ina matukio mingi sana ya utapeli ambao vijana wengi huyatumia kwa watu wengine. Hawa wametupa funzo tu kwenda kwenye maisha ya ulimwengu huu, lakini wananchi pia wameshtuka, wameanza kuambiana kwamba bwana we, kuna watu mtaani wanachangishana fedha za msikiti.
Imamu, una taarifa zozote za kujengwa msikiti katika eneo letu hili hapa?
Hapana.
Una taarifa je za watu ambao wanachangisha kwamba kuna msikiti unajengwa?
Hapana, hapana.
Sabana, kuna watu wanafanya hiyo shughuli na watu wanachangisha watu kusema kwamba kuna msikiti unajengwa katika maeneo yetu. Sasa inabidi tuwe makini na hili, ni kwamba naona nikwambie wewe.
Kasheshi inaanzia hapo. Kitu kimoja ambacho kimenisikitisha sana ni Mudi kumuingiza dada yake kwenye mfumo. Kwenye mfumo ambao wanaamini kwamba kwa njia hiyo watapata fedha ya kumuuguza baba yao ambayo ni mgonjwa, na dada yake akaingia kwenye mfumo. Hot scene sana Mudi na dada yake, wakati Mudi amejifanya yeye ni Bunaiza ndo kama dada yake, amejifanya Mudi yeye ni kipofu, wamemfesi shekhe yule ustaz naye anatoa fedha akiamini anamsaidia mtu ambaye ana ulemavu wa macho haoni. Lakini Mudi kwenye sini hii unamuona anazichungulia zile pesa, wanafika na dada yake wanagawana mgao. Dada yake anaonekana na smile face kwamba hajutii kile kilichofanyika,
Hapa tunaweka dawa, hapa ya kwako, hapa ya kwangu. Hizi.
ameona ni kitu cha kawaida sana. Ndio kitu ambacho kimenisikitisha kwamba binti ameingizwa kwenye mfumo na kaka yake ambaye yeye ni michezo yake, lakini na yeye ameufurahia mfumo baada ya kuona pesa ambazo wamezikusanya, na yeye ndo akapanga budget. Lakini Mudi baada ya kugawana pesa titi barabarani anakutana face to face na Ustaz Faki ambaye ndio amemdhulumu. Kisanga hicho, unaziona hizi mbio hizi. Unadhani episode ya pili itakuwaje? Mudi anakamatwa na Ustaz au Mudi na Karimu wanakamatwa na maaskari? Na wakikamatwa hatima yao itakuwaje? Mbinu gani zaidi zitazaliwa kwenye mishe za kitaa ambazo watu watazitumia kutapeli watu? Natamani Jumapili ifike nione vitu kime. Niambie kwenye comment wewe kitu gani ambacho kimekuvutia kwenye series hii na kipi unasema kwamba hakikukuvutia na kinachokufanya uisubiri episode ya pili ni kipi? Hii ni Mwenenu Media. Subscribe, bonyeza alama ya kengele. Jumapili episode ya pili ya Mishe za Kitaa itakuwa iko hapa. Mwambie ndugu, jamaa, rafiki na share waone kile ambacho tuko nacho.